Kuanguka ni rahisi unaposhirikiana na watu ambao hawajaokoka, maana mawazo yao, fikra zao, mitazamo yao ni tofauti, ni kinyume na Mungu. Sasa uwe makini nao tunapokuambia acha maushirika ushirika, nyoka na Mungu kama lula. Unasema wanatunyima raha, wanataka tutengane na watu. Wewe kuna dhambi ambayo itakupata kama tu utakuwa jirani na nani. Kuna dhambi zingine utapona ukiwa mbali na nani. Amina. Lakini ukiwa unaishi tu ili mradi kama maji ya mteremkoni yanaporomoka tu sawa, utaenda ili mradi. Lakini kama umeokoka kweli, lazima utajiuliza, hivi kabla sijaokoka nilikuwa naishi? Marafiki zangu walikuwa kina nani? Nilikuwa napendelea nini? Nilikuwa nataka nini? Nilipata faida gani? Saa hizi nimeokoka. Hiki sifanyi, hiki sifanyi, hiki sifanyi kwa ajili ya hiki, ndio utakuwa salama. Kwenye kipindi cha ukame, yaani alikuwa anaamka kuomba, atazima alamu ya simu mwenyewe ili aendelee kulala. Yaani iliyokuwa inamwamsha au anaiwahi kabla haijamwamsha, anawahi kuomba, ataizima mwenyewe. Yaani inaanza tu pia, halafu anajifunika mpaka anasema sio shindo shetani. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi cha ukame. Kwa nini? Ndio maisha ya Mkristo. Sasa lazima ujijue, hivi ninaongezeka au ninapungua? Amina. Ulikuwa unaombaje na leo unaombaje? Ulikuwa unaenda kanisani saa ngapi na leo unakwenda saa ngapi? Ulikuwa unaingia na nini, leo unaingia na nini? Yaani lazima ujiulize, ulikuwa unafurahia nini na sasa hivi unafurahia nini? Ulikuwa unachukia nini na sasa hivi unapenda? Yaani lazima ujitathmini, lazima ujijue. Lakini usipojitathmini na usipojijua, kupungua au kuongezeka, utaenda ni mradi. Bwana kuponya kwa jina la Yesu. Maana ukienda ni mradi, yani hufiki kokote na mbingu itakushinda. Tu kama unanielewa. Yaani hatima ya imani yako iko mikononi mwako. Wewe ndio unayeamua umalizeje. Sio Yesu. Yesu alishakuokoa, namna ya kumaliza iko mikononi mwako. Hatima unayo mwenyewe. Wewe ndio utaamua nini kitokee. Wewe ndio utaamua uende wapi. Sio mimi. Mimi kazi yangu ni kupiga kelele. Nitapiga kelele, nimenyooka kama lula, wala sitaogopa wala kuona aibu. Nanyooka hivyo hivyo kama Mungu alivyotaka, ila hatima umeibeba wewe mwenyewe. Ukinielewa sema amina. Sasa nakupiga magoti, muombee ili majaribu yapungue. Maana yake unamfutia mtihani, haendi kidato cha tano. Sio kama unaelewa. Na kwa sababu wachungaji walikuwa wanatimiza wajibu, basi ni kila kitu ni kuombea tu. Kumbe vitu vingine kabili mwenyewe, amua mwenyewe kwamba nimelianzisha nitalitoboa, nimelianzisha nitalimaliza. Ukielewa sema Mungu nisaidie. Sasa leo ukiona tu kama umepata laki moja, umepata 20,000, kana kuchanganya, kana kuvuruga, unataka uingie kumbi zote za Sumbawanga. Kila wanachovaa unataka uvae, kila wanachokula unataka ule, kila maisha unataka uyaishi. Kuna mengine ili uwe salama lazima ukubali yapite pembeni. Sio kama unaelewa. Kuna vingine ili uwe salama, ruhusu vipeperusho na kimbunga, jifanye uoni. Sio kama unaelewa. Kuna vitu vingine sema kama hadithi ya sungura kwenye kitabu cha darasa la tatu wakati mwaka 78 nikiwa darasa la tatu, kuna hadithi ya sungura. Sungura anarukia ndizi, baadaye anasema sizitaki mbichi hizi, kumbe zimeiva, ila uwezo wa kuzifikia hana, miguu mifupi. Na ndivyo maisha ya kiroho yanavyotakiwa. Vingine jidai hujaviona, kumbe umeviona. Vingine ujidai kama huvipendi, kumbe unavipenda, ila wokovu haukuruhusu kuvishika. Ukinielewa sema amina. Ukinielewa sema amina. Maisha ya kiroho ni mapambano. Ukiona nyani amezeeka, amekwepa mishale mingi. Si ndio methali inayosema nyani mzee amekwepa mishale mingi? Sasa ukiona mtu amezeeka, amenyooka na Mungu, amepita. Amepita, nasema mzee Magembe, niliohubiri nao haya ninayohubiri leo, saa Wamenigeuka. Ni kwa nini wameshindwa kumaliza vizuri? Ino mwanzoni walisema hiki ni dhambi. Walivyoendelea wakalegeza kamba, haina shida. Magema manake amenyooka, wanasema ameharibika. Kwa nini? Wameshindwa katikati ya barabara. Yaani walianza vizuri katikati ya njia, safari ngumu. Pambano likawazidi. Bwana tusaidie.